Kwingineko ni kuwa mama wa taifa Rachel Ruto leo alianzisha msafara wa magari ya kupeleka chakula cha msaada kwa waathiriwa wa mafuriko eneo la Athi River, kaunti ya Machakos. Mafuriko haya yalisababishwa na mvua kubwa inayonyesha katika eneo hilo ambapo familia kadhaa zimeachwa bila makazi na mashamba kuharibiwa.
Mvua kubwa inayoonyesha humo nchini imeacha msururu wa uharibifu na janga la kibinadamu. Katika juhudi za kukabiliana na dhiki inayowakumba Wakenya, Mama Taifa Rachel Ruto akiandamana na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti na viongozi wengine kutoka kaunti ya Machakos walianzisha mpango wa kutoa msaada wa chakula eneo la Athi River. Walitoa msaada kwa waathiriwa mafuriko wakisema mvua inaonyesha kwa sasa imezidisha masaibu ya wananchi.
We value our people. We cannot sleep when we know that our people are in trouble. It doesn't matter because of what. And that is why you saw the other day the government saying, let's postpone the opening of schools because hatukukuwa na uhakika kama watoto wetu watafika mashule salama usalimini, ama hata pengine hizo mashule ingine imepata maji na watoto hawatapata nafasi ya kusoma.
Mama Taifa pia alitoa wito kwa wakazi kuwa waangalifu na kujiandaa kukabiliana na hali ya hewa isiyotabirika.
We urge residents in flood-prone areas to remain vigilant and follow all safety instructions issued by the authorities.
Katika hali hiyo hiyo, mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi alitumia muda wake leo kutoa msaada chakula na bidhaa nyinginezo kwa waathiriwa mafuriko eneo la Gataka, Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado.
Wengine wanaona kuna mto na ni maji ambayo itapita kama masaa 3. Mtu hawezi kuwa na uvumilivu, anaingiza gari na iko na watu wote wanazama kwa maji. Ningefikiria kama sisi hata tukiwaombea na tukiwa serikali tuwezi kuja kushika mtu kama mtu amejiingiza kwa mto.
Frederick Muki, Darubini.